Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. HUBBUL HALAL, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha HUBBUL HALAL, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa sasa Afrika ya Mashariki. Mimi ni Rashid Sal Muhammad nikukaribishaye, lakini pia tuko naye Somo Mtoto Atia Binti Ali, na baada ya kudadavua mawili matatu hapa, tutapata mapumziko, tutapata fursa ya kuwa naye Sheikh Hamisi Shaban kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi wa kidini juu ya maudhui ambayo hapa tutakuwa tukizungumzia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Nashukuru, alhamdulillah, Allah anasaidia, tuna afya njema, tuna uwezo wa kufika studio kuendelea na majukumu.
Alhamdulillah. Ni kweli. Huwa natamani kila siku nikuulize. Manake tunafanya kazi na siku ya siku tunaona mrejesho katika jamii. Tulianza alifu, hatujafika wasalam, lakini tuko kati na kati. Wastani wa muda wetu wa kipindi toka tumeanza, unaonaje kipindi chetu na unajisikiaje faraja kuwatengenezea watu ndoa ambazo zilikuwa zimeharibika?
Unajua mi kwangu ni kama therapy.
Naam. Naam.
Unajua fundi yule akimshonea nguo mtu, ile nguo ikimpendeza, anaona raha kabisa, anaona nimefanya kitu mwenyewe kakipenda.
Sahihi.
Kwa hiyo na mimi kwangu nikitengeneza ndoa ya mtu inakuwa kama inaniheal kiasi fulani. Na upande mwingine sisi wengine hatujui kitakachokuja kutufaa huko mbele ni nini. Kwa hiyo pengine hizo ndo sadaka zetu. Na sisi hatukuwa walimu by professional, lakini tumejikuta walimu by nature. Unajikuta tu mtu anakufuata anahisi unaweza kumsaidia, unamsaidia. Na ndio maana ikafika mpaka sasa tunafanya kipindi. Na wengine wanasema dakika kidogo tuongezee, lakini sasa unajua kitu kikiwa kipo nje ya uwezo wako. Hiyo labda niwasilishe kwako kwamba dakika wanasema kidogo,
Ni kweli. Basi mkuu wa vipindi bila shaka atakuwa anatusikia.
atuongezee muda. Na mimi kija kifika kipindi na mimi nakuwa msikilizaji, nakuwa excited kujua hapo utasema nini, as if na mimi maana sio nilozungumza pale, na mimi nakuwa mtazamaji. Okay, kwa hiyo kumbe hichi kitu kiko hivi na nasoma kupitia mie pia.
Mashallah. Na ziada nyingine, sisi tunazungumza, hatumlengi mtu, tunazungumza kila wakati mwingine, hata mimi mwenyewe binafsi naweza nikutana na mtu, mada ya jana umenigusa mimi, au nyumbani nikirudi nyumbani, ndio useme vile.
Kabisa.
Yaani unahisi wakati mwingine tunatibu vitu ambavyo kwenye familia zetu vipo. Kwako hili unalionaje?
Sahihi. Ni kweli, lakini mimi naambia mtu ukihisi tu kisomo hakikuhusu wewe kaa mbali na chetezo.
Lakini ukihisi hichi ni changu, kaa usikilize. Huenda kwa namna moja au nyingine kikakufaa. Kuna mfano mmoja naweza nikatoa. Mi darasa zangu mwanzo zinaanza taratibu.
Mm.
Naanza kutengeneza kisaikolojia, nini ndoa, uishi vipi na watu, uishi vipi na mkwe, uishi vipi na yani mimi jirani na nini. Baadaye ndo vinakuja vile vinogesha ndoa vyenyewe.
Mm.
Sasa wanafunzi wangu wananiambia, unajua somo ukisomesha mwanzo mtu hawezi kukuelewa.
Mm.
Lakini kile kitu kikija kukutokea sasa, unakumbuka kuna siku somo alisomesha hichi kitu, njia ya kutokea ni hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sasa unaweza ukahisi labda mtu anazungumza tu, kikikutokezea sasa ndo unajua kwamba hichi kitu kumbe kiko serious kiasi hivi.
Mm.
Na vipi nitafanya.
Mm.
Na wakati mwingine sisi kwenye ndoa hatujui kitu kinakuja muda gani. Siku zote shida bwana ikukute, usiitafute.
Mm.
Kwa hiyo unapata kujikinga kwamba mimi niishi hivi kwa misingi hii, kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa jamii, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa misingi tulioiweka.
Mm.
Kwa hiyo ni inawasaidia hata wao kuamka, kwa sababu watu wengi wanahisi nikishaolewa ndo basi.
Mm. Basi itakuwa vyema tuamshe katika hili na hili pia tuliguse upate kutuamsha. Kuna mambo hapa leo, nyumba hazina nidhamu. Anaweza kuingia mgeni asipige hodi, kaja shoga asipige hodi, ukajikuta yuko ndani. Au mwanamume unarudi nyumbani kila siku, ahli wako, mkeo ana wageni wa kila siku ambao wafahamu, unaona watu tafurani, lakini make hujui nani manake anaingia, nani ambaye anatoka kwenye nyumba. Hujui huu ni rafiki, hujui ni jirani, hujui ukasoma naye, wewe unaona tu nyumba kama imekuwa kama ni supermarket. Lakini jambo la pili, migogoro ambayo tunaiona pia ni katika uombaji wa ruhusa. Wanawake wengi hawaombi ruhusa,
Tunatoa taarifa tu.
wanatoa taarifa, na inawezekana kakwambia kesho naenda mjini, sijui nakupa taarifa, utafahamu. Na ule udhaifu wanaume wakati tunaridhia, lakini nahisi kuwa tunatengeneza matatizo zaidi. Ukimzoesha mwanamke maisha hayo, kesho naenda mjini na kweli akaenda, siku utamkatalia, utakuja kukuta visa kama vile tulivyozoea kwenye vipindi vilivyopita, mtu alale na jinzi, kumbe ile kuridhia tunatoka haya, kesho naenda pala fulani, haya, tumeshindwa kufuata zile taratibu.
Ndio.
Ebu tueleze nyumba hasa inatakiwa na utaratibu gani kwa wale ambao wanaingia wanatoka, lakini pia kwenye swala zima la ruhusa.
Sisi kipindi kilichopita Sheikh alisema kwamba kwenye ndoa kuna mambo mawili.
Naam. Naam.
Mmoja ambaye anatii na mwingine ambaye anafanya wajibu wake, majukumu.
Sahihi.
Sasa wanawake kwenye kutii, je, tunafanya inavyotakiwa? Ndio tunarudi kwamba hatufanyi inavyotakiwa.
Naam.
Kwenye swala la ruhusa sisi tunatoa taarifa. Sasa kama yule ni mas'ul kwako, maanake huruhusiwi hata kutoka nje ya nyumba yako bila yeye kuridhia na kukuruhusu. Imezoeleka hivyo kwamba wanaume wanaturidhia, na yote inaanza mwanzo wa ndoa. Na ndo haya matatizo ambayo yanatengenezeka. Nitakupa mfano mbele.
Naam.
Sasa wanawake tumekaa kwetu mfano miaka 20 mpaka 25. Tumekaa nyumbani.
Mm.
Imetokezea riski umeolewa. Imemaliza saba moja sijui mwezi unataka tena kwenda kwenu. Kufanya nini? Hakuja kuchosha. Maana ndo sababu kubwa hiyo. Ndo yani ndo safari zinavyoanzia. Yani mtu naenda nyumbani. Ndo umemiss sana mama yako, mpigie simu. Yani hakuna raha ya mke baada ya kuolewa kukaa nyumbani kwake kuhudumia ndoa yake.
Mm.
Safari za kila siku au safari zisizokuwa na msingi zinakuja kueffect hii ndoa. Kwa sababu ridhaa ataitoa mume, sasa naenda kwao, sasa naenda kwa mama yake. Kwa hiyo anakutengenezea mazingira, si nimeenda nyumbani. Kufika nyumbani kaja ndugu yake, twende mjini, wameenda mjini, twende tu KFC, wameenda KFC, twende tu huku. Kwa hiyo zinaenda zinaenda zinaenda, baadaye anakuja kumfuata mkewe pale pale, hajui safari zote hizi kwamba alitakiwa aombe ruhusa.
Mm.
Sasa jambo la pili ni kwamba sie wanawake tunajisahau ni nani kwenye ndoa. Sisi haturuhusiwi kufanya kitu chochote kwa matakwa yetu. Na kwa mantiki hiyo, hili jambo la ruhusa ni la lazima. Na mume hahukumiwi chochote akikunyima wewe ruhusa.
We piga miguu, mlaani, mfanyie visa, usimpikie, usifanye chochote, lakini sheria inamruhusu yeye kukuzuia na hakuna chochote utamfanya.
Na kwa nini wanawake walikuwa wako wengi? Anaomba ruksa isiyofahamika anaenda wapi, na anataka umridhie, anataka umpatie ruksa ambayo hujui atarudi saa ngapi. Kwa nini?
Ni kwa sababu sisi bado hatujaelewa lengo la kuingia kwenye ndoa. Ni commitment ambayo ushajisemea kwenye nafsi yako, mimi naenda kuwa chini ya mtu. Mzee wako utamdanganya, lakini mume ukimdanganya unadhima ile dhambi utabeba mgongoni kwako. Ye mume anakuruhusu kwa ulichomwambia, naomba ruhusa na kwenda kwa mama. Hujaenda kwa mamako, umeenda kwa mwanamume wako, ni wewe na Mungu wako. Ye mume hana jukumu kwa sababu hawezi kukusindikiza. Na hii kusema kwamba naomba ruhusa kwenda nyumbani sasa hivi saa 10 nitakuwa nisharudi, ukichelewa kama hujatoa taarifa basi upo kwenye makosa, kwa sababu wewe umeomba ruhusa mpaka time fulani, ume exceed time. Mimi nitatoa mfano kabla sijakupa mfano wa mwanzo nilokuahidi.
Naam.
Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi sehemu, ile sehemu kutoka kazini siku ya Jumamosi ni saa 8:30 mchana. Ikatokezea siku hiyo bosi kakasirika tu, kasema leo watu watoke saa 11 bila sababu yoyote. Mimi na kiburi changu kishapanda hapa, kwa nini tutoke saa 11? Na hoji, kwa nini tutoke saa 11? Sisi tumeolewa na wanaume zetu wanajua saa 8:30 tunatakiwa tutoke kazini. Atahesabu hapo, pengine umepita, umenunua mahitaji ya nyumbani, saa 9 ushafika nyumbani. Vipi mpaka saa 11? Hakuna kuhoji, ndo nimesema hivyo. Wewe kama nani? Mimi umeniajiri hapa saa 8:30 nitoke? Huu muda wa ziada wote wa nini? Nikanyanyua simu nikampigia mume wangu. Mume wangu mpaka sasa hivi huko ofisini tunaambiwa tutoke saa 11, na yeye aliniuliza same thing ambayo mimi niliuliza. Kwa nini? Naambia hakuna sababu. Hakuna sababu. Mimi mumeo nakwambia saa 8:30 ikifika unatakiwa utoke ofisini uje nyumbani. Na ilipofika time mimi nikatoka, kwa sababu mwisho wa siku mimi naangalia ndoa yangu zaidi. Nikatoka nyumbani, nikarudi nyumbani. Jumatatu nikakuta barua ya onyo. Nimekaidi amri sijui nini, mimi nikasign. Kama mkinifukuza kazi vizuri tu, kwa sababu mkataba wangu na nyinyi hausemi hivyo. Sasa ikiwa ile ni sehemu ya mimi kupatia riski, lakini iliweza kutofautisha kwamba hii sehemu yangu ya kutafutia riski, alafu kuna akhira yangu huko. Siwezi kusema ninatengeneza huku, mume wangu atanielewa tu.
Somo nilikwambia unastahiki kutunzwa. Hii tunzo ya pili, niulize kwa nini?
Kwa nini?
Sehemu ambazo wanaume tunatamani wake zetu wasifanye kazi ni kwenye maidara na mawizara na maofisi. Unaweza kuwa na mkeo ndani, anakuheshimu vizuri. Kwanza Waswahili wanasema pata pesa tujue tabia yako.
Tabia yako.
Anakuheshimu vizuri, yani anakuwekea vizuri, anakuandalia vizuri. Akipata fursa wengi ya kuanza kufanya kazi sasa kwenye haya mataasisi na maidara, ameshaanza kuishika pesa sasa, anajua kuitumia. Wallahi asilimia kubwa anabadilika.
Ndio anakuwa wajeuri.
Mimi namshangaa Rais Samia, namuona mama wa aina yake aliposema yeye ni rais, lakini anamnyenyekea nani?
Na anapiga goti kwa mumewe.
Anapiga goti. Mashallah, umeona eh?
Mashallah.
Lakini wanawake walikuwa wengi, akishajua kuvaa suti, kiatu kirefu, anatembea ko ko ko, anapandisha kwenye vieti nini.
Anapandishwa kwenye V8 ile na dereva.
Allahu akbar! Hapa ndio shida inakuanzia hapo, na ile heshima ya mume inaondoka.
Utamkosa. Inaondoka.
Bosi ndio anayeogopwa. Boss anamnyenyekea bosi. Bosi hajaomba kahawa, basi anampelekea kahawa kwa madaha na nini, anamwekea kwa mapozi. Bosi vipi, niongeze nini? Maana anamnyenyekea kiasi ambacho yule mume wake ndani hafanyi hivyo, anamwekea chakula mfanyakazi, mshughulikie na huyo baba watoto naye na vitu kama hivyo yani.
Hafanyi hivyo. Kweli. Kweli. Na huo ndo mfano ambao nilisema nitautoa kwa sababu ni kitu ambacho kilinitokezea na nilipewa barua ya onyo na barua nilisign bila ya hofu. Nikasema mimi madhali nimesomewa kwenye msingi wangu sitoona tabu, nilisign. Yule HR alikuwa mtu mzima, akaniita ofisini akaniuliza, Beate, una muda gani tangu umeolewa? Nikamwambia na miezi tu. Kwa nini? Ah, ndoa yako changa ndo maana. Nikamwambia Mimi ndoa yangu changa, lakini hii ndoa yangu ya pili. Siwezi kurudia makosa ambayo nimeyafanya mwanzo. Nilivyolewa mwanzo, nimeolewa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nimepigiwa simu natakiwa kuripoti kazini. Tizama situation hiyo. Natakiwa kuripoti kazini wakati Jumanne ndo tunamaliza harusi sisi.
Hata hina zijafutika.
Hazijafutika. Mume wangu akanambia nenda. Lakini nilikuwa namhisi kwamba akaridhia hana budi. Lakini kwa vile ndo bibi mpya hataki kunikera, kwa hiyo lakini nikasema yeye hakuweza kucomplain, mimi natakiwa niseme na akili yangu.
Hata siku 7 zijamaliza.
Hazijamaliza. Kwa hiyo huku nina miezi, lakini kwa siku ile nishajulikana narudi saa 8:30. Nirudi saa 11 na ni siku ya Jumamosi, alafu zamu yangu nikasema leo HR utanisamehe. Kwa hiyo akanipongeza, japokuwa akanipa barua ni sign, lakini akanipongeza akaniambia we mdogo humu lakini umechukua ujasiri wa kufanya maamuzi sahihi.
Mashallah.
Alikuwa mtu wa dini kwa sababu akanambia watu wengi walibaki. Na siku ile sisi tulimwambia kwamba alichokifanya sicho, haidhuru kulikuwa kuna sababu issue ilikuwa haituhusu sisi, ilikuwa inawahusu idara nyingine. Kwa hiyo ile kutuweka sisi pale ilikuwa haihusiani na sisi. Kwa hiyo ni uzito kiasi gani wa kuomba ruhusa kwa mume. Kuna watu leo wanatoka ndani ya majumba yao, wanamaliza daraja nzima, mtu anapigiwa simu, mkeo kaanguka huko juu, alishampata kashapelekwa Mnazi Mmoja, hana hata habari kama alitoka wala nini, anakutabili tu Mnazi Mmoja. Anaweza kusema mimi bili silipi, kwanza mimi sijampa ruhusa ya kutoka. Sasa kuna vitu tunavitengeneza sisi wenyewe, tuwaone wanaume wakorofi, tuone wanaume hawatupendi, hawatujali, lakini je, sisi tunafanya vitu vinavyotakiwa?
Sawa.
Ruhusa tunaomba kwa simu. Mimi natoka. Kaja fulani mimi natoka. Husubiri kuambiwa toka, husubiri kuambiwa ubakie, wewe shati yake buibui safari. Saa nyingine yani hata hujali, hasa pengine hujapika kwako, hujashughulika, unashughulika na mambo ya dunia tu.
Na yote ni milegezo ambayo wanaume tunayo. Sisi ambao tunajaribu kukaa na watu wazima tunapata kujifunza kiukweli, ruksa inaombwa siku 2 kabla. Na sio unaiomba tu ruksa, unaijejea ruksa.
Na unasubiri upewe.
Ehe, na ukiona hakuna dalili unaiomba Ikulu. Unafahamu? Unaiomba huko ndani, unaanza kuitafuta.
Kwa mazingira maalum yale, unabembeleza, unaipembejea ruhusa.
Ehe, unabembeleza.
Lakini siku hizi wanawake hatutumii silaha za ujana jike wetu. Tumekuwa kama amiri jeshi ndani, tunaamrisha tu, mimi kesho nataka kwenda service, usiniambie hunipi ruhusa, sikufahamu.
Ujuba tu.
Mie ndo ninatoa kama ifuatavyo. Tumemaliza, yani hapo ndo tunajiona sasa tumewini. Mfano ambao nilikuwa nataka nikupe mwanzo, kuna kijana kaoa familia kidogo, wazee wake kama mama ndo ana power kuliko baba, kwa sababu mama ana finance. Sasa yule bibie kaolewa, baada ya wiki tu, safari za kwao kila siku, safari za kwao kila siku, safari za kwao kila siku. Kwa hiyo unajua kuenda nyumbani kila siku, mwisho unakuwa huna cha kuzungumza, unazungumza mambo yako wewe. Na kila mzee anavyochukulia yeye atasahau kwamba alisafa na baba yako wakastahamili mpaka ukalelewa wewe mpaka ukafika kuolewa. Yeye ataona wewe unaonewa tu, hatojichukulia kwenye position kwamba huyu mwanangu anapitia kwenye misukosuko ya ndoa kama ambavyo mimi nilipitia kwa njia moja au nyingine. Na watu wengi ambao wanavunja ndoa ni wamama, wanavunja ndoa za watoto wao, kwa sababu yeye hatosimama kukutetea kwamba ndo changamoto hili la kustahamili stahamili, hili la kuchukua hatua chukua, kwani kakuokota hapa kurudishe hapa, sikufanya hivi, manake anajitoa kwenye lile jukumu. Yeye yuko na baba yako, wewe na akili zako mbili hizo. Sasa ile kila siku anaenda kwao, mwisho sasa ikawa mama anapanga maisha ya mtoto wake, na yule bwana anampenda bibi hewallah, maridhia maridhia, kapigwa matukio yule mtoto wa kiume, kapigwa matukio mpaka alijuta kuoa ile familia. Kwanza manake maskini kwao alikuwa akapewa nyumba, kwa hiyo ile nyumba hata mfano kama sisi tuseme tunakaa mjini, kwa mtu akapewa nyumba Fuoni, kwa nini akae Fuoni? Akodi nyumba mjini? Yani atoke kwenye nyumba aliopewa bure na wazee wake, atafute pesa aende akakodi just because anatakiwa akae mjini yule mtoto wao. Kwa naambia kwa nini ukae mjini? Yaani kwa nini ukae nje ya mji? Akodi nyumba mjini, apate kukaa karibu na nyumbani kwao. Maskini mtoto wa kiume kajikalifisha, kakodi nyumba kaenda.
Lakini bado hakuipata raha. Hana raha ya mkewe, hana raha ya familia yake, hana raha ya ndoa yake. Mama mkwe yupo juu kuicontrol ndoa, nini kila siku kwenda kwao. Na yote mwanamme alikosea mwanzo kuridhia ile ruhusa ya kuwa nenda au anampeleka. Lakini muhali ni ule wa mwanzo tu, Waswahili wanasema. Kwani wewe umetoka kwani miaka yote iliyokaa umemiss mamako, tutaenda weekend. Unaenda naye wewe na yeye, tumekuja kusalimia mama, tunarudi. Si dhambi ukiambiwa unatenga familia, wewe na mumeo ndo mnajua. Ukiambiwa tangu kaolewa kabadilika, lakini ile wewe sio shida yako. Wewe unatengeneza ndoa yako, wao yao washajua. Sasa hii ndo inakuja effect baadaye, ndoa imevunjika ile.
Tuweke nukta hapo, na inshallah tukirudi tutakuja kupata ufafanuzi wa dini na ziada nyingine. Mtazamaji popote unapotutazama, hii ni Alfatah TV Online na tunazungumzia juu ya uombaji wa ruhusa, lakini pia tutajaribu kuangalia tukirudi mapumziko juu ya mwanamke tu anayo fursa ya kumuingiza kila mtu kwenye nyumba ya mume wake au utaratibu ukoje, kwa sababu tumeona wakati mwingine unaingia nyumbani kwako utasema labda kuna tamasha au labda kuna vikoba mle ndani. Mwanamke hawezi kuacha shughuli akakupokea akakuuliza, yeye yupo tu anazungumza na mashoga.
Na mashoga.
Tupate mapumziko, tukirudi utastafidi na mengi.
Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo, lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online pekee.
Wanawake walio wengi wanaingia hatiani kwa kuto kujua nafasi za waume zao na huona kama ni wafanyakazi wenzao katika idara mbalimbali, na huona wakati mwingine ni sawa sawa na shoga zao, lakini ukiangalia kwa mujibu wa dini, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni viongozi, mwanaume ni mtawala katika nyumba. Tatizo la wao kutokuomba ruhusa imekuwa pia ni changamoto na sehemu ya migogoro katika nyumba zetu kila siku. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tena tuko naye Sheikh Hamis Shabani. Huyu ni miongoni mwa mashekhe wetu hapa visiwani Zanzibar, na alhamdulillah tunastafidi naye na kunufaika naye kupitia Hubbul Halal. Sheikh Hamis, karibu sana, na kwa kweli tunakushukuru sana pamoja na mafoleni barabarani na pirika nyingi, lakini tena tuko na wewe katika Hubbul Halal.
Naam. Naam. Ahsante, Allah yajzika khair, asante, nashukuru.
Na hebu tufahamishe kwa mujibu wa taratibu na sheria za dini, mwanamke anatakiwa aombe ruhusa katika utaratibu gani hasa? Karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Maisha matamu ni yale maisha ya ndoa bwana, na utamu wa maisha ya ndoa ni mume kujihisi mume na mke kujihisi mke.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kama mke atachukua cheo cha mume, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na mke na mume akachukua cheo cha mke, bila shaka vurugu na vurumai na mashaka yatakuwa ni mengi sana. Katika maisha ya ndoa, Sheikh Rashid na dadangu mpendwa Bi Atia, yale maisha bwana ni maisha ibada tupu.
Naam. Naam.
Tunaweza sisi janna yetu, pepo yetu, thawabu zetu zote zitatoka pale pasina si wenyewe kujijua. Ruhusa mwanamke akiiomba ndani ya ndoa kwa kumpa habari hii mumewe,
Naam.
manake nataka thawabu huyo. Na hiyo dalili tosha kwa huyu mwanamke dini sana huyo.
Mm.
Aha, na huyo ndo mwanamke hapo kwamba sisi tumehimizwa sana waume tumtafute. Fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Yule unajua neno kuomba tofauti na neno kutoa taarifa.
Mm.
Hizi ni barua mbili tofauti.
Naam.
Barua ya ombi na barua ya taarifa.
Naam.
Na kuomba, sahaba walikuwa wakiomba ruksa kwa waume zao kwa lengo wakataliwe, ili waridhie na hukumu wapate thawabu.
Allah.
Yani wao wanaomba ruksa ili wakataliwe, ili wakikataliwa wajipime subira yao.
Mm.
Unajua watu wenye subira hulipwa ujira Usiohisabika. Hii
Mm.
Mm.
imekuja kwenye Quran Karim, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, watu wa subira, watu wavumilivu, basi hulipwa ujira pasina hisabu.
Bilkhair hisab.
Yani ujira wao hausemeki. Hata kisoma Quran harfi moja anapata 10 au zaidi ya 10, 700, mpaka
Mm.
Mm.
Quran imesema hivyo, ambaye kwamba atafanya kitu fulani thawabu zake atapata hizi. Ama subira, subira haina kiwango mahsusi.
Allah. Naam.
Lakini kwa bahati mbaya sana mlango huu Ibilisi anauharibu hatari.
Ndo penye thawabu nyingi.
Penye thawabu nyingi ndio Ibilisi anapaharibu. Mwanamke kama anataka atumie nafasi yake ya kujichukulia thawabu, ya kujichukulia kheri kwa mumewe, asimpe taarifa mumewe, amuombe ruhusa, aitafute ile ruhusa haswa.
Mbe ruhusa.
Wallahi, kuna mwanamke mmoja akatajwa katika Uislamu, ni mwanamke anaonekana wa ajabu sana.
Mm.
Mwanamke huyu mpaka sababu ya kupelekwa huko alikopelekwa ni kutokana na mke mwenza.
Mm.
Kutokea mambo pale kwa mke mwenza, ikabidi tena yule mume akamuondoshe yule mke, alikuwa mke mdogo yule wa pili yule, ampeleke mji mwingine, ampeleka mji wa mbali kabisa.
Mm.
Utaona kama hadithi ya kutunga hivyo, kumbe ipo kwenye Qur'ani.
Naam.
Sayyidina Ibrahim na mama mwenyewe tu Mama Hajra, na mke mwenzio mama anaitwa Mama Hajra, mke mwenzio tu Bibi Sara.
Naam.
Busara.
Naam.
Umeona hizi habari?
Mm.
Sasa ile Bibi Hajra alipofikishwa ile sehemu ambayo ndio sehemu ya Maka leo hii, alipofika kule Maka, Maka hakuna mtu, wako wao peke yao wawili tu, Sayyidina Ibrahim na Bibi Hajra na mtoto wao mchanga anaitwa Ismail.
Mm. Naam.
Mm.
Akamwambia, mke wangu, hapa ndo tushafika, bakisha hapa, mimi kwa heri.
Mm. Allah.
Wallahi, katika matukio ambayo kwamba huu ni uuaji ati
Mm.
Mm. Mbali hamna mtu isipokuwa
hamna mtu, na ndivyo hivyo aliposema Bibi Hajar alimwambia hivyo hivyo, sasa unaniacha vipi mimi pahala hapa? Hakuna binadamu, hakuna mti, hakuna jambo lolote, hakuna huduma yote.
Hakuna huduma.
Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa na hadithi kisa hichi anasema, wa wadaa indahuma, akawawekea jaraban fihi tamrun wa siqaun fihi ma, akawaachia kama hiki siku kimejaa tende hichi, hichi kimejaa tende,
kiwasukume mpake vitendo.
Allahu akbar.
kidubwasha hichi kimejaa tende, alafu akawekea na, tusifanye matangazo maana tuletee matangazo, chupa ya maji.
Mm.
Ingelikuwa kuna matangazo hapo tungesema tungesema.
Tungoa sponsor.
Naam.
Akawachia. Vipi? Lakini wallahi Saidina Ibrahim anaambiwa na mume na mkee habari hii. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema Saidina Ibrahim anyamaza kimya.
Mm.
Ila man tatrukuna, sasa unaondoka, nani unamwacha hapa?
Naam.
Hasemi. Mara ya pili hajibiwi. Mwanamke mwenye hikma akishasema jambo lake mara ya kwanza, akisema jambo lake mara ya pili hasemi tena huyo, kama ana hikma lakini na kama ana dini
Mm. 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 Sio
Naam.
japo lile jambo, kwa sababu huyu haiwezekani.
Mm.
Labda sijui mwanamke wa sampuli gani, wanawake siku hizi watakubali hivyo
Thubutu, mbona parefu sana hapo.
Mm.
Kamkamata chaki.
Basi alipoona mara ya kwanza hajaambiwa kitu, mara ya pili hajaambiwa. Ndio maana tunaomba tutafute wanawake wenye dini.
Mm.
Unajua Waswahili nao wanasema kuwa kwenye urembo ndo kwenye urimbo.
Mm.
Usitafute mrembo, tafuta mwanamke utaganda kwenye urembo, kwa sababu urembo ndo kwenye urimbo.
Utaganda.
Basi alichokisema yule mama alipoona hajibiwi, alimuuliza swali la mwisho, akamwambia Allahu amaraka bihadha, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu?
Mm.
Akamwambia ndio. Akamwambia idhan lan yudhayyana Allah, basi mume wangu nenda safari njema, nenda safari njema, hapa
Allah.
Alhamdulillah.
hatupotei, hapa Mwenyezi Mungu hatutuacha mkono. Wake kama hawa ndio tuwatafute.
Mm.
Wapo wapi? Na wanawake kama hawa ndo waige, wakopi kwa wanawake wema kama hawa.
Mm.
Wasiwe wao wanatoa taarifa, wawe wanaomba ruhusa, ili wakikataliwa wapate nini? Mali, thawabu.
Mm.
Mwanamke akiomba ruhusa akikubaliwa hapati thawabu wala hapati dhambi. Akikataliwa, subira yake sasa, usiende, usifanye.
Ndio inayolipwa.
Akasema ndio ile tulizungumza kipindi kile, akaweka ile hewallah bwana. Hii hewallah bwana ni ibada hivyo.
Naam.
Wallahi, aminini musiamini, hewallah bwana ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema atakapofunga mwanamke, atakaposali sala tano, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akajihifadhi tupu yake isipokuwa kwa mumewe, na la mwisho
Salatani. Ramadan. Naam. Mm. Naam.
Kumtii
akamsikia, akamtii mumewe.
Akamtimu.
Haya mambo tu, hebu haya mambo tuyaseme tena.
Mm. Naam.
Akaswali,
Naam.
swala tano, akafunga, akajistiri.
akafunga, akajistiri.
Naam.
Ili la mwisho halina maana. Haya ndo makubwa yao, kumbe la mwisho ndo kubwa lao.
Naam.
Akaswali, Akafunga, akajistiri, maana si mzinifu.
Akafunga, akajistiri.
Naam.
Hapa ije hija, la nne ije nini mwalimu?
Naam. Hija.
Hija.
Lakini
Akawa hewallah bwana. Maanake kama atafunga mwanamke, kama atasali, kama si mzinifu, lakini madamu si msikivu, mtihani tu.
Mm.
Mtihani.
kwa mumewe, asiwe msikivu kwa mumewe.
Like, kwa wewe, si msikivu, usiende, usifanye, usitoke. Huu ni msiba mkubwa sana. Mimi ndo siku zote napigia mfano ule ule.
Mm.
Haruhusiwi kufunga funga ya sunna mpaka apewe ruhusa na nani?
Ni mume.
Na mumewe.
Haya, kwenda dukani. Funga haruhusiwi.
Mm.
Funga mali unajikurubisha kwa nani?
Kwa Allah.
Allah.
Leo nataka ende dukani, nataka ende kwa mama yake. Kwani muulize Bi Atia, kwani wao hawa akina mama mnapapa mafundisho ya Mwembi, ile nyimbo ile inaitwa nini ile kuonana majaliwa ile? Haisomwi ile au si?
Waliona ile nini, njoo uwanjani sijui tuhangaike naye tu. Ile kuolewa ni sheria, kuonana majaliwa haipigwi siku hizi.
Ipigwe basi, mimi naona ipigwe ile ili wajue kwa kuonana.
Mlete hapa tushereheke naye.
Maja.
Majaliwa.
Lakini wao wanataka lazima kuonana ni lazima, la kuwa ile nyimbo inasema kuonana.
Mm.
Majaliwa.
Maanake akitaka atakupa ruhusa ende kwa mama, akitaka ni majaliwa, ni sharia.
Kurudi nyumbani manake ni majaliwa. Kuolewa ni sheria.
Mm. Atia, zamani wazee wa zamani mimi napenda baraza zangu sana na watu wazima.
Naam.
No.
Wanasema niko naongea na mkongwe mmoja yuko Pemba, bibi yetu Bi Furaha. Anaambia alipoolewa ameingia ndani, katika mambo ya kwanza alotaka kujua kwa mume wake, unaniruhusu nani aingie nyumbani kwangu na unaniruhusu niende kwa nani hapa mtaani? Mume wangu nisiende kenda kwa mtu ambaye wewe hutaki mimi niende. Mume wake akamwambia. Lakini tunaona leo vitu hivi somo vimepotea
Subhanallah.
Umepotea.
sana. Unakuta mke wako ana mashoga wengine hata wafahamu, na nyumbani kwako manake hakuna tena hata utulivu.
Huwajui.
Kimaadili likoje?
Ni jambo lisilokubalika. Kimaadili ni jambo ambalo lisilokubalika. Kama umeolewa sehemu ambayo pengine mume amesha settle, la kama nyote mmehamia hamjawahi kukaa hilo eneo, basi mjikurubishe na majirani, kwa sababu ndo huwezi kujua, humjui pengine hata sheha wako humjui. Kwa hiyo bora ujikurubishe na majirani kwa pamoja. Na kawaida kwenye mitaa zamani ilikuwa mnakaribishwa, nyumba hii kuna maharusi. Kwa hiyo wale ambao walokuleta wanaenda kwa jirani, wanagonga, wanasalimia, tumehamia hapa, hawa ndio majirani zenu, watu wazima wanakaribishana, hawa ni watoto wetu, mtuangalizie na nini. La kama mume amehamia mwanzo, pengine ni nyumba yake, ameoa tu baadaye amekuja kushoa, basi yeye atakuwa anajua mtu fulani, ukiwa na shida, bibi fulani, nenda ukiwa na jambo, duka letu la kununua vitu vidogo vidogo ni hili na hivi. Lakini sisi ambao tumeolewa hatujaamua kuacha yale mambo yetu, ndio tunahamisha hao mashoga tuliokuwa nao huko, tunaenda nao kule nyumbani.
Naam, Sheikh Hamis, turudi kwako kwenye kipengele hicho. Sheria au taratibu wa dini ukoje katika hili? Mwanamke ana nafasi tu kumleta kila mtakaye kwenye nyumba au kuna utaratibu gani kisheria?
Unajua wakati mwingine maisha ya ndoa, Sheikh Rashid, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, yanafanyika kana ya kwamba ni sehemu ya baraza la mijadala.
Naam. Naam. Mm.
Yale maisha ya mtu na mkewe si baraza la mjadala. Ni mmoja anasema mwingine anatii. Ibada yani ni ibada, si utumwa. Mwanamke kuwa mtiifu kwa mumewe si utumwa. Ni ibada ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha mume kuzuia au kukataza ni haki yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijampa mimi wala wewe wala Bi Atia wala watazamaji, ni haki aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Kwa hiyo ana haki ya kuzuia fulani pasina upande wa pili kujenga nini?
Hoja.
Hoja. Kwa nini?
Mm.
Mwambie mwenyewe, maana mwambie mwenyewe asije. Mimi akija nitampokea. Kwa hiyo mwanamke mwema ni yule ambaye kwamba anahifadhi nyumba ya mumewe na kila ambaye kwamba mumewe hamtaki aingie mule ndani. Na hii imekuja kwenye Qur'an al-Karim, fasalihatu qanitatun hafidhatu lilghaibi. Hii neno hafidhatu lilghaibi, qanitatun tuliwahi kuisema kwa watazamaji wetu, tutakuwa makini. Hafidhatu, wasikivu mno, wasikivu sana, watiifu. Alafu jambo lao la pili, hafidhatu lilghaibi, wamekuwa ni wenye kuhifadhi waume zao wanapokuwa hawapo. Wanahifadhi nani anaingia, nani anatoka, yupi aingie, yupi asia. Hii ni sifa ya wale wake walowema. Lakini maalim, mimi naomba nitoe faida nyingine moja katika swala hili la usikivu.
Naam.
Mwanamke mmoja katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa mkaidi sana, hataki kuolewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka kesi yake ikapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Babake ndo alikwenda kufungua mashtaka hayo, ya Rasulullah, waume wanakuja hataki.
Naam. Mm.
Hataki. Na hii imezungumzwa katika Sahih Bukhari, imekuja babu adamu ikrahu almar'a lizawaji, mlango wa uharamu kumlazimisha mwanamke kuolewa madamu hataki.
Mm. Mm.
Mwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambaye niitie huyo mwanamke nimuone ambaye hataki kuolewa. Akaja yule bibi akamwambia, kwa nini kila mume anakuja hutaki? Akasema, ya Rasulullah, mimi nimechukua ahadi, sikubali wala sitaki kuolewa mpaka nijue ni nini natakiwa nimfanyie mume wangu. Mambo yenu hayo eh?
Yaani uadilifu wake.
Yaani yule bibi anasema mimi sikubali kuolewa mpaka, kama lugha hiyo itakubalika, nifundwe, nipate ilmu, nijue ndani ya
Mm. Mm.
Asije akafanya makosa.
sije kafanya makosa. Mtume akafurahi sana.
Allah.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafupisha mazungumzo, akamwambia sikiliza sasa. Na mfano kidogo mtihani huu.
Mm.
Tutoe tu kwa kweli ndio hubbul halal.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hivi, lau kana ala zawju, kampa mfano hawa kina mama wa zama hizi na kina madada wa zama hizi waliofika ma university, wamefika ma college makubwa makubwa, wana degree, wana master, wana PhD, sijui kama watakubali, lakini ndo Mtume akasema, na ukimpinga Mtume tena unashaingia kwenye kufuru tena.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal alamin.
Amin.
Akamwambia lau kana ala zawjuki ala mafraqi ra'sihi ila qadamaihi, lau itatokezea kwa mumeo kuanzia utosini mwake, kuanzia juu ya kichwa chake mpaka chini ya nyayo, tansaddu sadida wa daman, anabwibwijika madamu na mausaha. Please, huo mfano tuchukue huyu binadamu kuanzia juu mpaka chini, majeraha matupu. Mumewe huyo ana majeraha matupu.
Matupu.
Fadhahabti anti lahastihi bilisaniki, wewe mke, mume huyu mgonjwa ambaye anatoka madamu na mausaha kila pahala, ukamramba kwa ulimi wako mwili wake wote akasafishika. So ukachukua
Hilo ndo kubwa maanake.
yani mwili mzima ule akausafisha, si kwa kutumia gloves, hajavaa gloves, ulimi akauramba kuanzia chini mpaka juu kwa ulimi hivyo. So nenda hospitali, akauramba kwa ulimi mzima akasafishika. Mtume akamwambia yule mwanamke, ma adaiti haqa, akimaliza ukimaliza akishasafishika, ukiwa kwa juu hujafanya jambo hivyo,
Allahu akbar.
hujafanya
Jambo.
jambo. Kisha akamwambia neno kubwa, na hili ndo watu sana wanalizungumza, hichi kisa wanakikimbia hichi.
Hawakitaki.
Akamwambia lau kana amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ingelikuwa inajuzu mtu kumsujudia
Mm. Allah Allah.
Sujudia mume, angemsujudia mume.
mtu, basi mke ingelikuwa ni wajibu wake asikimwona mumewe asimwambie salamu alaikum, Allahu akbar, yani salamu ya mumewe ni kumsujudia, lau ingelikuwa inajuzu.
Jinsi daraja ya mume ilivyokuwa
Akamwambia kwa sababu ya haki kubwa ya mume kwa mke. Wanawake wengi wamejisahau na uwajibu wa jambo hili.
hii.
Sasa tujiulize swali moja na watazamaji wetu, hawataki thawabu hawa kina mama, wataka dhambi tu wao? Hili swali hawasomi.
Hawasomi kwa sababu hatusomi, hata siwaambiwa hatusomi.
Basi inshallah hichi kipindi chenu Maalim na Bi Atia, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri inshallah.
Amin.
Amina rabbil
Ilmu imefika inshallah.
Amin.
alamin. Na mimi leo nimejifunza kitu.
Naam. Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah.
Naam, basi na mimi mwanafunzi wenu nitamatishe kwa swali moja ambalo wanawake wengi ambao hawakubahatika kujua wajibu huliuliza.
Na
Wanaume mnatuambia sisi tuombe ruksa, sisi tuombe ruksa, mbona nyinyi hamuombe ruksa? Unatoka unaenda huko, mbona uniombe ruksa? Tusaidie Sheikh Hamis.
ndio tunarudi kule kule. Ingelikuwa inajuzu kubadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu, basi tungelibadilisha. Na kwa vile hii ni sheria iliyoteremka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an nasema la yusalama yafalu, haram kuuliza, haramu kumuuliza Mwenyezi Mungu.
Mm.
Haya Mwenyezi
Kwa nini nimefanya hivyo?
mwenye haja ya kuuliza sasa, subiri kiyama, akishafufuliwa muulize Mwenyezi Mungu.
Kwani ulituambia hivi?
Kwa nini ya Rabbi wao wasiage sie tutoe taarifa?
Kama wewe hudai.
Yote haya ameyaweka Allah kwa ajili ya kutujaribu imani zetu. Je, tutakuwa wasikivu, tutakuwa watiifu, tutafuata kile ambacho kwamba kimekuja kwenye Qur'ani al-Karim?
Naam.
Kitendo cha mume, kitendo cha mke kutoa kuaga na kumwomba ruhusa mumewe ni wajibu wake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Mm.
Sana.
na kinyume chake wala sitoe mfano, kwa sababu hii si sheria iliyoandikwa na fulani bin fulani.
Mm.
Haya ni maneno matukufu ambayo kwamba mtu akiyafuata anaingia katika
Sahihi. Mm.
Na ndo maana halisi ya ibada, unafuata bila ya kuhoji.
radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafuata bila kwa nini alfajiri?
Wewe unatii sheria bila shuruti.
Kwa nini alfajiri tusali rakaa mbili?
Nyinyi naam, nyinyi mnaomba ruksa, sie tunatoa taarifa.
Naam.
Sasa ina hata sipotoa taarifa.
Mke wangu natoka, sio tunatoa taarifa baby natoka, my love natoka, my love naenda hapa, tubakie hapo hapo.
Na hii inaingia mfano kile kipindi ambacho kwamba tulikimaliza kuwa mume ndo mhudumu mkuu ndani ya nyumba, mke yeye haruhusi, baraka si wajibu wake kutoa hata ile Panadol.
Sahihi.
Wakaona hawa wanaume si mmetudhalilisha bwana, ndo sheria ilivyosema, na hapa tunasema vile vile.
Kwanza sisi hatuoni raha, kila kitu chetu tufikiriwe, tuhudumiwe, tupembejewe, tulindwe.
Naam. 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 Naam.
Mi naona raha kwa kweli. Kila kitu changu ajue mtu, anaona raha kwa kweli.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Jamani, asante sana Sheikh Hamis, tunashukuru sana.
Asante, jazakallah khair. Asante, asante Sheikh.
Tumestafidi sana. Sasa tunaona ulimwengu wetu wa Hubbul Halal tumekuwa zaidi kwa siku ambazo kwa kweli umepata fursa ya kukaa na sisi.
Alhamdulillah, siha. Naam. Asante. Allah yajzaka khair.
Tunakuombea kheri na wewe usituchoke.
Amin. Inshallah.
Kama tulivyofaidika sisi kwenye kipindi, basi tunajua watazamaji wetu wamefaidika zaidi.
Naam.
Zaidi.
Ya Rabb.
Hawa biatia unasemaje?
Hamna ila ziada, wele amenifilisi leo. Leo mwenyewe nimekuwa mwanafunzi nasoma na nimesoma vitu vingi alhamdulillah, na vingine nitavifanyia kazi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hujamwambia kwa tumepata mtu wa maana leo.
Amin ya Rabb.
Leo tumepata mtu wa maana kabisa, na mimi nishapata mada za kwenda kujadili na watu wangu, na hiyo hadithi nimeipata kwa upana wake.
Amin, amin, amin ya Rabb.
Inshallah leo nikirudi ninawasimulia kama ilivyo, wasubiri kipindi.
Masha Allah, Masha Allah.
Asante. Basi furaha hii tunatarajia pia kwako mtazamaji, ukiwa kwenye familia, umekaa na mume wako, umekaa na mke wako, bila shaka na nyinyi mna matabasamu kama haya ya kheri kupitia kipindi cha Hubbul Halal. Lengo la kipindi ni kuzitengeneza ndoa, kutoa jamii zetu kuangalia picha mbovu na mbaya kwenye mitandao kwa lengo kuwa wanajifunza ndoa. Ndio maana tumekuja na kipindi hiki Hubbul Halal. Inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe na akupeni kheri.
Amin.
Mashirikiano ni muhimu na endeleeni kututazama kila kona ya dunia. Tunaamini uwepo wenu ndiyo mafanikio ya kipindi hiki inshallah. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, Sheikh Hamis bin Shabani, Somo Mtoto. Hatuna la ziada, tukutakie kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.